Mkutano kiuni namna hii, sisi hatukubaliani na matokeo yale. Anapitisha vitu bila kutuuliza. Tunataka sisi kama wanachama tuulizwe. Hiki nimekipitisha ndio kweli, tutikie ndio hapana. Anajiamulia yeye tu. Hiki kimepita.
Ni kitu gani ambacho kimepita pengine nyewe wanachama hamjafurahia?
Anataka kutuingizia wanachama ambao washabiki ndani ya mkutano. Sasa sikubali. Anataka kufanya mkutano kadi tarehe 5 Desemba kuna uchaguzi ambao waje kumpigia kura yeye. Kwa sisi tunataka kumtengenezea mazingira yeye. Sisi tunataka tupige sisi wenyewe kwa wenyewe. Hey, hatutaka mwenyekiti tumuhoji maswali, hataki kuulizwa kwa sababu sisi tunaweza kufunga mechi 6 na Yanga. Hataki kuulizwa mwenyekiti gani anataka kuulizwa. Sisi tunajua Simba kivile vile miaka yote hajawahi kufunga mechi 6 na Yanga.
Kwa hiyo mkutano umeisha, hamjaelewa chochote.
Hatujaelewa chochote cha maana. Huu mkutano katuletea kiuni. Hamna cha maana atutufanyia sisi. Katumalizia mkutano kiuni huyu.
Bora usingekuwepo.
Bora usingekuwepo. Huu mkutano si halali, sisi tukubali. Sio wanachama na tupinge. Maana tuko humu na tupinge. Tukutane wanachama tupinge, mkutano si halali huu.
Kwa hiyo ni bora wasingewaita kama umeisha kitu.
Bora usingetuita, umetupotezea muda wetu tu. Hamna cha maana tutufanyia hapa, umetupotezea muda wetu.
Kwa hiyo mnapenda kumwambia kitu gani labda?
Warudie mkutano, tuonyeshe mkutano kihalali. Tuite mkutano hapa, tuonyeshe mkutano kihalali.
Au mkutano umeisha raha kwa ajili ya mchezo hapo baadaye.
Hapana. Kaendesha tu kiuni kwa uhuni wake, katufanyia uhuni. Ule ni uhuni alotufanyia.
Na wafahamu tu kwamba hamjapendezwa nayo.
Hatujapendezwa nacho alichokifanya na hatukubaliani nacho. Hatujapendezwa nacho na hatukubaliani nacho. Ametufanyia uhuni tu.
Kwa hiyo wakiitisha mkutano mwingine nyewe wana Simba mpo tayari kupoteza muda.
Tuko tayari kuja, nataka tu mkutano uwe huru. Sisi wanachama tuchague nini tunachoulizwa, tukipitisha kwa haki yetu, kwa kauli zetu mdomoni. Sio anaamua hilo lishapita, hilo lishapita. Bajeti wamekalia wao, wamepanga wao, sasa kusomea ishapita. Sisi tunajua kilichosoma huko. Kilicho matumizi vile tunajua. Hamna mchanganuaji. Hamna hata nani wa mwana mahesabu wa kushauriwa watu kusema hesabu sisi.
Kwa hiyo kuna namna hamjaelewa mahali fulani.
Hatujaelewa chochote sisi.
Hata kuhusiana kwenye swala la bajeti pia.
Bajeti hatujaelewa. Maamuzi yake anafanya yote hatujaelewa. Yaani si halali, hatujaelewa kabisa.
Poleni sana wana.
Asante bwana.